TV na millardayo.com kutokea katika mkoa wa Kigoma. Leo ni siku ya Simba Day. Katika mkoa wa Kigoma, mashabiki wa Simba wameamua kusherehekea tofauti na wameamua wao kupika chakula, nyama, pilau, na ni wanaume ambao wako kazini kwa ajili ya kufanya hayo yote mapochopocho kwa ajili ya kupika, ikiwa ni kusherehekea Simba Day. Wana mengi ya kuzungumza.
Kwa jina naitwa Kitwana Suleiman Mzaganya. Siku ya leo ni furaha kubwa sana kwa wanasimba wote, kwa washabiki wapenzi wote, ni furaha kubwa. Tunataka kuvunja rekodi ya mkoa kwa sherehe hii, kuanzia maandamano mpaka utoaji wa zawadi kwa watoto yatima mpaka kufikia hapa tulipo hivi sasa ni kwenye maandalizi ya mankuli, chakula, ubwabwa, pilau, wali wa maji, ng'ombe mzima, kuku 30. Wote watakufa leo, wameshakufa hivi, wako wanachemshwa.
Mimi naitwa Musa Abdalla Mwange. Siku ya leo ni siku nzuri tu ya furaha, tunafurahia kwa Simba Day yetu, tunasherekea miaka 37 sasa leo yetoka kuzaliwa Simba Sports Club. Naam. Kwa hiyo leo tumechinja ng'ombe yetu, tuna kuku zetu kama 30 hivi. Basi tunasherekea, tunakula ubwabwa, soda na tumetoka kuwapelekea watoto mayatima vifaa mbalimbali, sabuni, unga, sukari, soda na kadhalika. Kwa uchache ni hayo tu.
Okay, imezoeleka mara nyingi wakina mama ndio wanapika, nyie mmechakalika, mko mnakatakata vitunguu na jezi. Kwa nini mmeamua kufanya hivyo?
Ndio kwa wepesi wa kazi, na tunaangalia muda, maana muda unajua wenzetu kina mama ni wazito kidogo. Kwa hiyo tumeamua kuingia wenyewe ili twende na kazi hii. Wataaluma wa kazi hii wapishi duniani ni wanaume. Kwa sisi tunapika ubwabwa wetu, pilau yetu, basi tufurahi.
Alhaji Sadiki Sadiki, natoka tawi la Tanganyika Ujiji. Ili siku ya leo ni siku ya mfano, ni siku kubwa kwetu sisi watu wa Ujiji Kigoma. Ni siku nzuri sana, siku ya Simba Day. Sisi kama washabiki na wapenzi wa Simba, leo tufanye sherehe yetu leo. Hivyo tumeandaa ng'ombe wetu mzima, tumenunua kuku 30, mchele kama kilo 200. Kwa hivyo ni sherehe tupu tu leo hapa kwetu.
Mtu mwingine anakuwa anajiuliza kwa nini mnaamua sasa kupika, mnasherehekea kwa namna hii, kwa sababu gani?
Simba nguvu moja.
Mimi naitwa Fatma Yusuf, ni mkazi wa Kigoma, nimezaliwa hapa na naishi hapa kama unavyoniona. Nimeamua kuwa hapa kuja kusherehekea, kuunganika na wenzangu kwa sababu ni siku muhimu, siku ya Simba, siku ambayo imeniingia kutoka moyoni kutokana na ushabiki nilionao wa Simba. Niko hapa kuhakikisha ninakuwepo mwanzo mpaka mwisho wa shughuli hii.
Kwa nini
Tumejiandaa. Wale wanaume walioko pale tumewalipa na watahakikisha wanatupikia chakula ambacho ni bora na sawa sawa kwa ajili ya sisi mashabiki.
mnawaamini?
Tunawaamini wako vizuri, ni wana Simba, hawawezi wakatuangusha.
Kwa majina naitwa Mr. Salim Maurid wa Sesanyi wa Kahogo. Kwanza kiufupi, kwanza katika kamati ya msosi na mimi nimo. Mimi ni mweka hazina wa tawi letu hili jipya. Afu pili, tumeamua kupika chakula kama furaha na tumeweka vyakula vyote. Kuna nyama tumechinja ng'ombe, kuna kuku zaidi ya 20, kuna ndizi, kuna viazi, kuna soda, kuna maji, kuna kachumbali, kuna tikiti, kila kitu tumeandaa.
Na hii yote inamaanisha nini pengine kama mashabiki?
Inamaanisha kama furaha, leo ni siku yetu ya Simba Day. Leo tunatambulisha jezi yetu mpya, wachezaji wapya. Kwa leo ni siku ya kula na kunywa vitu vya halali.
Mimi kwa jina naitwa Haruna Mohamed Kambiro. Kwa kweli kwenye swala la jezi mimi niseme kwa kweli Vunja Bei anastahili heshima. Vunja Bei anastahili heshima. Mtanzania kijana kwa kweli anastahili heshima sana kwa jezi hizi alizozitoa, hata kama sisi watu wa Kigoma tumechelewa kuzipata, labda kutokana kwa umbali, labda kutokana na mahitaji yenyewe kuwa makubwa, na hasa kwa jiji la Dar es Salaam kwa sababu tukio kubwa ndio linafanyikia pale. Lakini niseme Vunja Bei anahitaji heshima. Jezi zetu ni jezi nzuri, jezi za mpira, jezi ambayo unaweza ukaitumia kwa matumizi mbalimbali, tofauti na jezi walizotoa wenzetu.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutokea Kigoma. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA. Taendelea kuba update kwenye Ayo TV pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Twitter, kote utatupata kwa jina la Millard Ayo.